Victoria, mimi na Kendi tumeshindwa kukaa na kuvumilia kuhusu jambo la ndugu yetu Kelvin. Kwa hiyo tukaamua mimi na Kendi kuja hapa kujaribu kubadilishana mawazo. Tuone tunamsaidiaje ndugu yetu. Unajua Kelvin anateseka sana. Nadhani mwenyewe picha zile nilizokuonyesha umeona. Sio, unaelewa? Na siwezi nikakaa kabisa Brown, naona ndugu yangu anaumia kiasi kile na mimi nipo. Na kuna msaada mwingine wa Kelvin zaidi yangu. Kama sio zaidi yangu na zaidi yako. Yaani sisi watu watatu ndio watu ambao kumsaidia Kelvin, sio mtu mwingine. Ndio maana tumekuja hapa tujaribu kuliona ile hapo jambo tunaliwekaje sawa. Yaani tumeshindwa kuvumilia kabisa, ndio maana tumetoka huko tukaamua kukufuata hapa nyumbani.
Ukweli Brown, kwa upande wangu kuna muda najaribu tu kuyabeba maumivu pasipo kujua kwamba yale maumivu nitayatulia wapi, kwa sababu kiukweli natamani sana kumsaidia Kelvin, lakini kuna muda nawaza, je, nikishamsaidia akirudi katika hali yake sasa naweza kanizuru, kwa sababu mimi alishanipiga marufuku nisirudi nyumbani. Kwa hiyo akijua kama mimi tayari nimeshatengeneza mazingira japo ya kumsaidia, ila akaonekana niko kiukaribu naye sana, mimi nahisi kama kwangu kutakuwa kuna tatizo kidogo.
Dadangu, kiukweli mimi ningependa tuweke tofauti zetu pembeni kwanza na tumsaidie Boss Kelvin kwa hali aliyokuwa nayo, wala sio ya kuanza kufikiria kwamba eti akipona atakuzuru. Yaani tumsaidie kwanza arudi katika hali yake ya kawaida. Au unasemaje?
Yaani kweli Kendi, kile ulichokiongea ni upo sawa. Siwezi nikakupinga kwa sababu yeye mwenyewe nadhani picha za Kelvin nilimletea akaziona. Kelvin anateseka, sio unaelewa? Yaani Kelvin anateseka sana. Unaelewa? Jambo ambalo la yeye kukuzuru la kufanyaje, ngoja tuone kwa sababu gani? Kelvin vile vitu anavyovifanya sio akili yake, ni akili ya Loveness, akili ya madawa. Tushaelewa. Kelvin mbona before kuwa hivyo? Mimi ndio maana toka mwanzo nilikwambia Kelvin amerogwa. Na ndugu yangu sio zezeta kama vile ulivyomuona. Yaani hapa hivi mimi oa. Utaona.
Mimi naona hapa ni kumchukua Boss Kevin na kumpeleka kwa mganga. Hamna njia yoyote nyingine ambayo tunaweza kumsaidia.
Hapana. Kwa upande wangu siwezi kumchukua nikampeleka kwa mganga kwa sababu mganga naye ni mwanadamu kama mimi. Unaonaje tukampeleka sehemu ya maombi? Kwa sababu imeandikwa, alaaniwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni mwake amemwacha Mungu. Kwa nini niende nikamwabudu mwanadamu ambaye ni mganga eti kwa sababu ana uwezo wa kumsimamisha imara mume wangu tena?
Yaani mnajua nyie hapo jinsi mnavyoongea sasa watu mnanichanganya.
Siwezi.
Yaani mnapanga plani za kuanza kuchukua mayai ya kuku, hata huyo kuku wenyewe hamjaanza kufuga. Mnaanza plani za kumpeleka Kevin kwa mganga, sio kwa mchungaji. Kevin mwenyewe yupo hapa. Yaani ndio kwani hapa plani tuko pana tumsaidie Kevin, tuone tunamtoaje huko ofisini kwa Loveness na kumpeleka hizo sehemu ambazo zinatakiwa ende kama kwa mganga au kwa mchungaji. Sio mnaanza kupanga sio kwa mganga au kwa mchungaji wati. Kwa nini sasa inakuwa hivi? Yaani hapa tupange plani tunamsaidiaje ndugu yetu. Basi tunamchomoaje kule na kumpeleka hizo sehemu ambazo zinapaswa yeye apelekwe. Mimi haijalishi apelekwe kwa mganga wala kwa mchungaji, ili mradi ndugu yangu apone.
Brown, yaani hapa tunachotakiwa ndio tunatakiwa tukamchukue. Lakini sasa mimi nilikuwa tunaongelea kwamba tumpeleke kwa mganga kwa sababu mimi najua kwamba mpaka anafikia hali ile ni waganga ndo wamemfikisha pale, na uwae kwa panga lazima afe kwa panga. Yaani yule lazima tumpeleke kwa mganga ndo apone. Dadangu, sio kwamba sisi hatumpendi Mungu wala hatumuogopi, lakini kwa hali aliyofikia bosi wangu ni kumpeleka kwa mganga tu, hamna sehemu nyingine.
Labda tu mimi niseme kama alivyoongea Brown, hebu tupange tujue tunamsaidiaje. Akifanikiwa kutoka kwenye ile ofisi ndio tutajua kwamba tunampeleka wapi. Lakini
Sasa Viki, hapa masuala haya hapa hatujaja kuanza kuulizana, uanze kulia, uanze kufanya jambo lolote. Yaani hapa plani kubwa ya kumsaidia ndugu yangu na kukaa sawa kwenye njia ambayo alikuwa nayo zamani. Kwa mfano ukianza kulia hapo, Kendi akaanza kulia, mwenyewe nikaanza kulia, hakuna kutunyamazisha hapa. Tumekuja kwa jambo zuri.
Pole dadangu, mimi naelewa maumivu yako. Daviki, pole tafadhali, lakini huu sio muda wa kulia tena, ni muda wa kunyanyuka na kumsaidia bosi wangu.
Sawa, basi naombeni mtakavyotengeneza mipango yenu ya jinsi ya kwenda kumtoa, tutaambizana afu tutajua tunafanyaje.
Okay, sawa, jambo zuri. Unasemaje?
Hakuna shida. Nakuomba tu lakini uache kulia dadangu.
Hapa I think kila kitu kitaenda sawa. Dokumenti tu nikamilisha hati ya nyumba. Yes boss. Yeah, ziko tayari ndio nilikuwa naziandaa hapa. Yeah, inawezekana leo. Nipo ofisini lakini naweza kuja. Ay, sawa, hamna shida boss. Okay. Deal done. Mimi ndo Loveness bwana, usiponioga utaninywa. Kendi, natoka mara moja, kuna mteja naenda kuonana naye. Hakikisha ofisini kwangu hakuna kiumbe yoyote anaingia. Umenielewa?
Sawa boss, sawa madam.
Nusu saa nipo hapa.
Haya.
Bosi, mimi nafikiri nimeshakamilisha kila kitu na kila kitu kitaenda sawa kama tulivyokubaliana.
Boss, hii ni original, tunaweza kusaini.
Nadhani hapa sasa unatakiwa wewe usaini.
Hamna shida. Nadhani tumemaliza.
Okay. Inabidi azipitie mwanasheria wangu.
Hamna shida.
Maana saini zetu sisi haziwezi kukamilika bila yeye kujua.
Yeah, ni kweli.
Boss, saini zote zimekamilika isipokuwa saini ya mmiliki wa mali Kelvin. Saini yake haipo na huyu ni mke wake. Kwa hiyo inachukua saini ya mmiliki wa mali hizi Kelvin.
Lakini si ni mimi mke wake nipo. Kuna shida gani?
Hapana. Wewe ni mke wake, inachukua saini ya mmiliki Kelvin.
Kiukweli hatuwezi kukamilisha chochote bila saini.
Mimi nadhani hili swala tungelimaliza sio wenyewe hapa, kwa sababu nafahamu fika kama mume wangu anaumwa, haina haja ya kuanza kuzunguka tena, mzunguko uwe mrefu, mambo yawe mengi. Wakati tuweza kumaliza wenyewe, naweza nikatia tu mimi hapo saini, mambo yakaisha.
Hakuna biashara inaweza kufanyika bila saini ya mhusika, boss.
Kwa hiyo angekuwa amekufa.
Sikiliza madam. Swala la kufa hilo ni jingine.
Hapa tunazungumza swala la mtu ambaye yupo hai. Na hakuna biashara ambayo inaweza ikafanyika bila ya mhusika kutia saini. Eh? Ni lazima uelewe hilo.
Basi sawa. Kutokana na maradhi ya mume wangu hataweza kufika kwenye hii meeting hapa na kusaini. Kwa hiyo basi nilikuwa naomba mnipe muda kidogo niweze kumfuata nyumbani nikamsainisha then nirudi. Tumalizane.
Hapo sawa, kwa sababu hamna biashara inayofanyika bila saini halisi ya mwenye mali hizo. Ungeweza ukaenda kumpelekea.
Biashara gani ambayo inaweza ikafanyika bila ya saini ya mhusika?
Hakuna biashara inaweza kufanyika bila saini ya mhusika, boss.
Wewe. Vipi, Loveness yupo?
Ametoka sasa hivi jamani, naombeni mfanye haraka.
Nisikilize na sasa hivi. Kaka nini? Kaka nisamehe mimi. Ni makosa yangu mimi kaka, naomba nisamehe. Kwa labda sio kama kufanya maamuzi. Kaka. Labda si mbona mnyama kiasi hichi, kwa nini anafanya vitu vya kipumbavu kama hivi? Kaka. Kaka Brown nipo. Brown nimefika kaka. Kaka Brown hapa mbele yako. Kaka Brown. Kaka Brown. Kaka Brown mimi Brown nimefika mimi Brown. Kaka Brown. Brown mimi hapa Brown. Brown mimi hapa kaka Brown. Mimi hapa Brown. Ninaangalia mimi Brown kaka. Kaka mimi Brown nipo hapa Brown. Mdogo wako Brown. Nipo hapa. Kaka mimi.